The other side ya watu wanakudanganya on your face kwamba wanakukubali, wanakupenda, wanakumind, lakini wakitoka hapo hapo tu ndo wale waku unsubscribe kwenye channel yako, wanakuvunja vibaya sana.
Wanakuvunja mbaya sana.
Watu ambao wako close kabisa bana ndo wale watu ambao wako na access ya kukumaliza haraka. Before tuende kwenye musical break hapo, tulikuwa tunaongea story ya mahusiano na kuna swali ambayo Vegas King amesema inabidi tukuulize hapo, inabidi tumalizane nayo before tuendelee na story zingine. Msichana ambaye tunamuongelea hapa alikuwa msichana ambaye ni religious, alikuwa anapenda kanisa, alikuwa anapenda vitu vyako, especially kwenye music.
Okay, msichana mwenyewe hapo sasa ndio shida penye naingilia, cause I think yeye alikuwa Muislamu, unaona? Na mimi sasa niko hii upande mwingine wa Ukristo.
Oh,
I think hapo pia ndio pia ili mambo inatokea pia inakuwa mingi nini.
mambo inatokea. Okay.
Yeah.
So hakuwa like that one mmoja wenyu lazima angeshift, you know what I'm saying?
Yeah, alafu
Wewe kama ulikuwa unampenda sana yani, by the time mnaanza kuwa kwenye mahusiano ulikuwa unajua huyu ni Muislamu. Na yeye alikuwa anajua kwamba wewe ni Mkristo.
ndio nilikuwa nimejua kabisa kabisa ni Mkristo ndio.
Mliongelea hiyo mkianza lakini.
Yeah, nilikuwa na nikakubali ndio. Nikakubali nikasema ah.
Ulikuwa in love wewe. Ukasemaje?
Mi nilichukulia tu poa hivyo tu nikaona siko sawa tu, dini haiwezi fanya tena msipendane kama mapenzi hushinda kila mara.
Yeah. Yeah, love wins. Yeah.
But kuendelea ndio hapo ndo mashida zikaanza kuingia nini, si unajua?
Yeah. Kwa kusupport kazi zako alikuwa na support.
Ilikuwa ngumu sana kusupport sababu utapata aje pia kenye ilifanya pia mahusiano yetu ivunjike ni mimi kuwa pia karibu na marafiki zangu.
Oh yeah.
Unapata SANAA SECTOR ni marafiki zangu, akina Jerry ni marafiki zangu.
Yeah.
So kuna time nilikuwa nime post picha, sijui ilikuwa ni birthday ya mtoi.
Yeah. Yeah. Okay.
So nikapost picha pale hivyo kwa status.
Yeah.
Ya nikasema, yeah, nikaandika sijui, sikumbuki, but nilipost.
Lakini kwa ya birthday tu
Si, and then sasa na sector waliona status zangu, then wakachukua ile picha wakapost na wakaunganisha na picha yangu wakapost nini mtoto wa Kevin ati alikuwa ameficha mtoto nini and whatever.
akachukua wakapost. Yeah. Yeah, I remember that.
Yeah. Sa hiyo ndio ilileta shida.
Kwa nini hiyo iwe shida yani?
Sijui ni kwa nini. Sasa sijui ako anataka
Ni sababu sana shida yake ni kwamba hakuwa anataka SANAA SECTOR wa post ama hakuwa anataka mtu aongelee ama ni because sasa inabidi sasa iwe hivi. Mi story naijua sana. Huyu mtoto ambaye tunamuongelea hapa sio poa sana kudiscuss mtoto kwa hii situation, lakini huyu mtoto alikuwa kama mtoto wako, unacheki kabisa yani.
Unaijua. Ni ukweli. Mtoto wangu ndio. Juu tuko na mahusiano na mama yake na tumekubaliana.
Yeah, sababu mko na yeye, mko na mama yake, ilikuwa
Sasa sijui ni kwa nini hakupenda, sijaijua ni kwa nini hakupenda vile wale walipost, sijaijua ni kwa nini.
so alikuambia nini kuhusu SANAA SECTOR? Hataki ukuwe closer na kina Jerry na nini na nini na nini, marafiki zako.
Sijui walikosanaje nao, walikosana, so wako wanaelewana.
Okay.
So anytime mimi niko hata nikiwa naenda hizo ma session huko kwa nafurahia kumbe.
That's crazy.
So ilikuwa shida na hiyo ndio mojawapo ya mimi mahusiano yetu
Anaweza kuwa amekosana na watu, lakini na wewe pia unataka ukosane na hao watu ambao wamekosana na wao.
hivyo ndio our ladies siku hizi wako wengi.
Noma sana.
Yani mwenye uelewani na yeye usielewane na yeye. Ukae mbali nao. Na mimi ujue sasa mimi ni music producer, wale wananitia kazi, lazima nifanye kazi ndio nijue venye na rent nini nini.
Yeah. Yeah. Ulijaribu kuuliza kina Lepade SANAA SECTOR issue yenu ilikujaje kati yenu na huyu msichana wangu?
I think issue ilianza na bro msichana na kina Jerry, kuna vile sijui alikosaniaga wapi.
Sasa ni story.
Sasa huyu kijana akaambia sizi yake hiyo story yote. Sasa sizi pia akachukia wale na akachukia kabisa.
Yeah. Akachukua.
Yani ilikuwa ngori, ilikuwa ngori, ilikuwa ngori.
It's a long story yani. It's a long story yani.
So as in hiyo story pia nini, hata juzi juzi hapa ndio sasa mahusiano yetu ishe,
Yeah.
yani internet ilikuwa mbaya.
Crazy.
Ilikuwa crazy, yani walikuwa na post matusi nini nini wakitusi wakina, na mimi sikuwa nafurahia.
Yeah. Wanatusi kina Jerry na nini.
Na mimi siwezi furahia kwa sababu hizi vitu si mzuri. Alafu je, sasa mimi ni msanii.
Yeah. Yeah.
Mimi niko kwa game. So kuna vitu zenye hata zikifanyika siwezi mind. Picha kupostiwa hiyo nda mind aje.
That's cool, yeah.
Lakini sijawahi jua kwa nini huyu dem sijui ni sababu hakuwa ananipenda ama sababu ama hakuwa anataka babu mtoto aone maybe Picha imepostiwa.
Sababu unajua Yeah.
Sijaielewa msichana vizuri.
Hapo ndo
Yani ngumu kuelewa tu, yani ni ngumu kuelewa chenye huyu mwanadada alikuwa anahitaji, ndio kabisa.
hiyo ni swali kubwa sana. That's a very big question because to be honest, yani on the record, me I know how uli embrace the kid ambao tunamuongelea na mamake na kila kitu. It was cool.
Hiyo hata mamake anajua, hata mama huyu msichana, mama ex wangu anajua vizuri sana.
Yeah.
Hata alikuwa anatamani sana turudiane, lakini msichana alikuwa juu sana, so ni hivyo tu.
Ukaachana nayo.
Saa hatuwezi force vitu zingine.
Sometimes you have to be the big man, unacheki, uachane nayo, ukuwe cool na nini.
Yeah, manze.
So at the end of the day, me I'm so proud of you venye umehandle situation yote.
Kuwe cool.
Hakuna violence ambayo imetokea.
Yeah, nilijaribu sana.
Wakati unaona matusi kwenye social media, like unasema the internet was crazy na hii story na kila kitu, hii ilikuaffect aje? Ulijaribu ku reach out kwa sababu msichana already alikuwa juu, so huwezi ongea naye at that time?
Juu hata nakumbuka the time tulikuwa tumekosana, so alikuwa ananipiga vita kwa mtandao, anapiga SANAA SECTOR kwa mtandao.
Yeah. Wow.
So ilikuwa ngori, saa ilikuwa inaniuma sana sababu and then unapata wanakuongelea vibaya kwa mtandao, sijui mara nini nini.
Yeah. Yeah.
Na mi kenye nilikuwa nataka tu kwa hiyo maneno, ujue binadamu tumeumbwa like tunaweza kaa tuelewane, hata kama yes maybe kuna moja mbili hatupelekani, lakini tunaweza kaa tuelewane na tuambiane, hapa hivi kuko hivi, hapa hivi kuko hivi, na mambo ikuwe sawa.
Yeah. Yeah.
Na si vizuri pia vitu. Alafu pia kwa hii maisha pia nimekuja kugundua sasa kama sisi binadamu, kama wanawake na wanaume, ama kama mwanadada na jamaa, it's not good kila kitu yako ya maisha yako unaweka kwa internet, ati status, mara sijui umefanya status nini nini.
Yeah. Kuwe open. Yeah.
Unaona wanadada wanapenda hiyo story stuff sana, but it's not good.
Yeah.
Kama kuna issue una solve na mwenye uko na yeye chini ya maji.
Mwenye uko na shida naye mtafute, mpigie simu, eh.
Unaona, it's not good kila kitu umenunua nini mtandaoni, nini nini mtandaoni, sijui yani mtandaoni.
Yeah. Umeenda kula kwa hoteli fulani, status Instagram na nini.
Vitu zingine zikuwe tu maisha yako tu yani.
Yeah.
Mimi sijui watu venye wako, lakini mimi venye naona it's not good
Yeah. So I think kulingana na venye unaongea, there's so much you may learn from this story ambayo ili happen, na ni kuna lessons nyingi sana positive ambazo una pick going forward.
kabisa kabisa. Yeah, kwa maisha wanasema ati kila time tuko safarini na the more tunakaa the more tunaenda tukilearn, ukijua kuko hivi, kuko hivi, hivi kuko hivi, mahusiano kuko hivi, maisha kuko hivi, kunafaa hivi na hivi na hivi, na tunajua na tuna yeah, na huwezi jua yote pia, unaenda tu hivyo pole pole, ndio.
Yeah. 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 Sikiliza bana, warembo wangu wa nguvu ambao wanasikiliza, kuna single boy in the building. Sasa nafikiri tuko wawili studio ambao tuko single, si ndio? So Vegas King haizi kuwa ako single.
Kabisa.
Haizi.
Na wajaribu watilie hiyo, waangalie hiyo story sana wanadada jamani, please.
Yeah.
Ukiwa na mahusiano, yani ukiwa kwa mahusiano kuna vitu hufai kupost na kuna vitu hufai kufanya, na kuna vitu maisha yako si lazima watu uende uweke kwa mtandao, ati mara uko sijui nini nini kwa mtandao, mara sijui nini kwa mtandao.
Yeah. Okay. Yeah.
Hey, hiyo si maisha mzuri.
Live your life offline, enjoy maisha offline, enjoy success yako offline. Bana, yani ukiwa una mafanikio na una furaha na uonyeshi, unakuwa umeridhika sana, you know what I'm saying?
Yani kabisa kabisa, kuliko kuambia watu wenye nini nini, watu wajue nini,
Ni kama una seek validation, unataka watu waone, watu wa comment, blah blah blah. Man, mi nimekuelewa sana. Na one thing ambao nakwambia tena on the record ni kwamba I'm super proud of you venye umehandle hiyo situation yenyewe, na the way ilikusumbua inaonyesha jinsi gani ulikuwa so invested kwa relationship yenyewe.
kabisa. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi.
I know kulikuwa na plans za ndoa maybe, najua sana kulikuwa na zile plans zile.
Yeah, kabisa. Kabisa. Yeah.
Sasa ulihandle vipi? Sababu ukishaweza kuongea story na ndoa alafu inakuja kukatika, inaweza ikakusumbua sana.
Ilinisumbua sana, ili take time, lakini mi the best thing kenye nilikuwa nafanya ni kucommunicate.
Yeah.
Nilikuwa naongea sana, nilikuwa najaribu kuongea ongea ndio nisifikirie mambo mengi.
Yeah. Yeah. No, yeah.
Na pia nilikuwa naambia God pia nipe amani tu.
Yeah.
The best, kuambia tu God, oh God nipe amani kwa hii na hii, ni overcome.
Okay.
Juu hiyo pia ni kitu tu kiko yenye usipochunga inaweza kupiga chini.
Inaweza kusumbua sana.
So you must pray, pia lazima uombe, uambie God, mimi nataka kutoka kwa hii situation, juu imeshindikana, ni nipeleke to the next level ama next move.
Yeah. Yeah. Yani clean, clean, clean my heart, uniweke tayari kwa ajili ya kusonga mbele.
Kabisa.
Kuna some things ambazo zinaitwa Ni kama prayer sessions. Kuna first step prayer, kuna second step prayer, kuna third, fourth. Nafikiri zimefika mpaka around 14. Kuna one of them inasema inabidi Mungu uniruhusu nitoe any negative energy ambayo iko ndani yangu, nisamehe kila mtu ambaye amenikosea na niweke kwa position ya kukujua zaidi kama Mungu, lakini pia ku embrace new changes ambazo zinaweza tokea kwa maisha yangu.
Kabisa. Ndio hiyo. Kabisa.
Saizi mimi nafuata hizo ma steps sahii niko 13th step prayer.
Hiyo iko sawa.
Unacheki, so that's a good thing ya kudu.
Sawa.
Sababu hii story imekuwa serious kidogo, mimi naona turudie Urejesho bwana.
Ehe.
One more time watu wasikilize.
Manze, manze, manze.
That's a brand new record ambayo iko YouTube.
Urejesho manze.
Unaweza check video, share na watu kabisa, na kama unaendelea una go through situation ambayo inakaa kama hii, basi the most important thing ambayo unafaa kuchukua hapo leo ni kwamba ongea, funguka, yani as long as unaweza communicate, unaweza ukatoa so much ambayo iko inside you ambayo inaweza kuumiza.
Funguka. Na mse pia that ugundue that the moment that unaanza kupray unakutaga like hata ukimaliza tu kuomba hivi kuna peace tu God anakuwa ameshakuwekea already pa.
Yeah, instantly.
Yani umekuwa ukilia, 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 unaomba, as in umeingia kwa maombi, unaomba, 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 unaomba. By the time unamaliza ile maombi yako na kuongea na God, unapata tu kuna peace yenye Mungu anakupea, yani una feel tu poa tu sasa.
Yeah. Una feel yani uko free.
Hiyo ni sijui kama wase wanagundua hiyo kitu.
Yeah.
Inafaa wase wagundue hivyo.
So prayer ni kitu ya maana sana.
That prayer, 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 Mungu anapenda sana tukiomba, tukiongea na yeye.
Yeah.
Anapenda sana, na the moment umeanza tu kuomba kuna peace inashukaga tu, ndo anze sasa kukujibu maombi zako.
Unakuwa na
Kuna peace tu lazima na make sure kwanza uko nayo, ndo anze sasa kujibu maombi yenye umekuwa ukimuomba kwa wakati huo.
okay. Yeah. Okay.
Ndio.
Tusikilize Urejesho.